Mimi nataka kuelezea mambo ya serikali kubwa. Leo hivi rais ile kazi amefanya, hata mkiona hii juzi, naona mnakuwa na wasiwasi ati mliona wakisalimiana, ameleta Raila kwa serikali, wanafanya kazi pamoja. Nyinyi naona mkiwa na wasiwasi. Hapana, rais wetu kabila zote za Kenya tufanye kazi pamoja. Lakini saa ingine kwa hiyo ya hiyo jamaa huyo mzee huyo, tukiambiwa tufunge macho, tunafunga macho moja namna hii. Hapana funga macho yote mbili, kwa sababu staili yake ni mingi sana, ama si namna hiyo? Asikuja akadanganya kijana yetu, na kijana yetu ataka ama. Tukiambiwa tufunga macho, unafunga moja. Tuangalie mzuri hii mambo inaenda namna gani, kwa sababu rais wetu anataka kuweka watu yote kwa hii serikali, anataka kuwaunganisha tukuwe na amani. Ukiona vile anapea watu kazi, kabila zote zimepata kazi kwa serikali, na hiyo ndio tunataka zaidi. Na kuna watu wana wasiwasi, wanasema ati pengine Riggy G na rais wasikizani. Hiyo ni uongo. President wetu na Riggy G wako pamoja, na hata nyinyi mko pamoja na hawa. Nione wale watu wanasema Riggy G mkono juu, wafanye na rais, mfanye mkono nione. Mnasema wakae pamoja, muwaunganishe pamoja. Na hata nimesikia sauti ya Wakalenjin hapa ati hamtaki Riggy G achezewe na mtu. Mnajua wakati Ruto alikuwa na Uhuru Muigai Kenyatta, nani alikuwa anatetea Uhuru? Si ni Ruto? Saa hii Ruto wetu yuko kwa kiti kama president wetu, nani anatetea yeye? Si ni Riggy G? Sasa tusiunganishe, tusitanganishe hiyo watu, wacha wakae pamoja. Lakini tukiona mtu akuingia katikati, si hii ni rungu hii? Hii rungu hii, si mimi nitatumia hii rungu? Mtu akiingia katikati yao, hatutaki watu waachane, wacha wafanye kazi pamoja.